Hujambo mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena ambaye Bwana ametupatia siku nzuri, siku ambayo imejaa baraka, siku ya neema tele, siku ambaye Bwana ametuwezesha. Tuna furaha. Imagine tu kwamba unaishi leo, Mungu amekusaidia, unaweza kupumua, una afya nzuri, una nguvu katika mwili wako. Hili ni jambo la kumshukuru Bwana, na ndio maana tunakutanika tena katika kipindi hiki cha Morning Devotion, runinga hii ambayo unaipenda ya Tumaini TV. Kwa hivyo ningetaka tusikie neno la Bwana, tuombe ili tuweze kuanza. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu ya kutuleta pamoja tena pamoja na msikilizaji, na kwamba Bwana Mungu wa Israeli unaweza kutunenea neno lako na kutusaidia kukujua. Tunaomba ufungue macho yetu ya kiroho, tukuelewe, tukujue zaidi, neno lako lifahamike kwetu kwa njia inayofaa. Roho yako Mtakatifu akatusaidie kwa utukufu wa jina lako. Asante Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa, utukufu na heshima. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Basi ninakukaribisha tena katika siku hii ya leo. Hii ni siku nzuri na ni siku ya baraka. Basi leo ujumbe wangu ni taking steps of faith. Taking steps of faith. Kipindi kilichopita nilikufundisha kuhusu imani, na sasa siku hii ya leo ningetaka tuangalie kuhusu hatua ambazo zinachukuliwa za imani. Kwa hivyo ni jambo la kuelewa ya kwamba ukishamaliza kuamini, sasa umekuwa na mambo ulikuwa unatarajia, umekuwa na uhakika wa hayo mambo, na baada ya kuwa na uhakika wa hayo mambo, ni vizuri uelewe ya kwamba sasa ni vizuri kupiga hatua. Imani haikamiliki kwa sababu ya kuumbika tu ndani yako na kuwa imara ndani yako, lakini imani inakamilika wakati ambapo inawekwa katika hatua, inaanza kupiga hatua. Imani ina miguu yake, inaanza kupiga hatua kuelekea kile ambacho umekuwa ukitarajia. Hiyo force, hiyo uweza wa kiroho ndani yako ambao umekupatia uhakika wa kile ambacho umekuwa ukitumainia, hiyo uweza ambao uko ndani yako umekupatia sauti, umekuwa na uhakika kwamba imetokana na maandiko, maana imani huja kwa kusikia neno la Bwana. Umeshapata maandiko, sasa unahitaji kupiga hatua. Imani haiwezi kaa mahali pamoja, imani hupiga hatua na hatua zake zinaelekea. Your faith must take steps. You must take steps towards what you need. And so ningetaka tuelewe ya kwamba true faith is measured by what you are convinced of and the action you take towards what you believe. True faith in God is measured by what you are convinced of and the actions you take in God towards what you are believing for. And so lazima ujue ya kwamba ukishaamini, ukishakuwa na matumaini, umekuwa na uhakika wa hayo matumaini na imekwisha kujengeka imani ndani yako kupitia kwa neno la Bwana, ni vizuri ujue ya kwamba unahitaji kupiga hatua. Sio kukaa mahali pamoja na kusema nimeamini, sasa ninangoja mpaka siku ile hiyo mambo yatakuja. Unaweza kungoja yabaki katika ulimwengu wa roho, hayatawahi kutokea katika ulimwengu wa asili. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo imani yako imekosa miguu, imani yako imekuwa kiwete, haiwezi ikatembea kuelekea kile ambacho unahitaji. Mimi nimeona mara nyingi wakati ambapo tunataka kwenda katika utu wa asili, unataka kusafiri, unataka kwenda mahali fulani, inawezekana unajua hiyo town, hata kwa akili yako unakumbuka hiyo town vile ilivyo, hata unaweza kuona majengo yake, unaweza kuona vile magari huwa yanatembea, lakini hiyo haiwezi kukuletea town mahali ambapo uko, haiwezi kukupatia hiyo town mahali ambapo unaishi. Hapana, lazima upige hatua, utoke hapo kwa hiyo nyumba yako, utafute gari lenye limeandikwa linaenda kwa hiyo town, upande hilo gari ndio ufike kwa hiyo town, ufanye ile kitu unafaa kufanya. And so vile vile na imani ndani ya Mungu, ukiwa na imani ndani ya Mungu, hiyo imani lazima ikupee miguu, lazima iwe na miguu ya kukupeleka. In fact, wakati ambapo uko na imani ndani ya Mungu kuhusu kitu fulani katika maisha yako, hiyo imani huwa inakusukuma mpaka unasikia kana kwamba unachelewa, unasikia ni kana kwamba unataka tu kutoka uende uanze kufuata hiyo sauti unasikia ndani yako kuhusu kile ambacho unahitaji. And so imani inapimwa na ule uhakika ulionao ndani ya moyo na zile hatua ambazo utapiga. Kwa hivyo leo ningetaka tuangalie kuhusu hatua hizo za imani. Ni hatua zipi ambazo unahitaji kupiga? Ni aina gani? Ni mfano upi ambao tunaweza kuuchukua ya hatua ambazo unahitaji kupiga? And so I want us to read in the book of James chapter number 2.
From verses number 18 and 19. James chapter number 2 from verses number 18 and 19. What does the Bible says? But someone will say, you have faith, I have deeds. Show me your faith without deeds. Show me your faith without deeds, and I will show you my faith by what I do. Narudia tena. But someone will say, you have faith, I have deed. But the Bible says, show me your faith without deeds, and I will show you my faith with what I do. Verses number 19. You believe that there is one God. Good. Even the demons believe that and shudder. And verses number 20, verses number 19 nasema ya kwamba even demons are able to believe and shudder. Just because believing that there is God, they can even also believe and they shudder. But what makes the difference is that you cannot say, hauwezi kusema mimi nina imani tu, lakini kuna mtu mwingine anakuwaga na matendo. Hapana, imani yako lazima iwe na matendo kwa kile ambacho unahitaji kufanya. Lazima hiyo imani ikupatie miguu. Show me your faith without deed, I will show you my faith with what I do or through what I do. Mambo ambayo unafanya, hatua ambazo unazichukua zinaweza kutupatia upeo wa imani uliyoamini. Ndio tuweze kujifundisha kwa imani yako. Hata asubuhi ya leo unapoenda katika kazi yako, biashara yako, nilisema usije ukapima mambo ya leo kwa yale yalifanyika jana. Hapana, ya leo ni mambo tofauti kabisa. Hii ni siku njema. Kwa hivyo unahitaji kuchukua hatua katika imani hiyo ambayo umeiamini. You take steps towards what you need, what you need in what you have seen in your faith, what you have perceived in your faith. You need to take step towards what you have already seen. Ni makosa sana kusema nina imani alafu unakaa pale unangoja tu, unakaa pale unangoja tu. Someone testified somewhere akasema ya kwamba mimi niliambiwa nitakuwa mtu wa aina fulani katika society. Akashuhudia akasema mimi niliambiwa nitakuwa nikijenga vitu fulani katika society, lakini amekaa pale hakuna kitu anafanya. Hiyo mijengo haiwezi kukua. Lazima uchukue hatua ya imani kuelekea hiyo kitu ambacho unahitaji, na hiyo ndio subject ya leo. You must take steps towards the faith you have. Ningetaka tuchukue mfano katika kitabu cha Genesis. Genesis chapter number 15 verses number 1 to 6 ni conversation ambaye Mungu alikuwa naye na Abrahamu. Na wakati ambapo Mungu anaongea na Abrahamu katika Genesis 15 ni wakati ambapo Abrahamu amefika mahali kwa sababu ya umri ameona sasa hawezi kupata mtoto, maana kulingana na principle ya dunia na vile ambavyo ilivyo ni vigumu kupata mtoto kwa miaka ambaye alikuwa amefikisha. And so wakati huu mahali hapa ambapo tunasoma from verses number 1 as you continue, Mungu anazungumza naye, and neno la Bwana linasema, after this the word of the Lord came to Abraham in a vision. Do not be afraid, Abraham, I am your shield, your great reward, your very great reward. Do not be afraid, I am your shield and your very great reward. Hiyo maneno ukiyasikia unaweza kuona ni maneno ambayo yanapatia mtu uhakika, ingawaje by this time Abraham alikuwa na uoga, alikuwa ajui ni nini atafanya, kwa sababu ako na vitu yes, ako na mke yes, lakini hakuna mtu atarithi vitu. So alikuwa ndani yake na maswali na alikuwa na uoga, lakini Mungu anakuja anamwambia namna gani? Usiogope, maana mimi ndio ngao yako. I am your shield and your very great reward. And the Bible says conversations continue. And Abraham said, O sovereign Lord, what can you give me since I remain childless? And the one who will inherit me, my estate, is Eliezer of Damascus. Verses number 3. And Abraham said, you have given me no children, so a servant in my household will be my heir. Verses number 4, here, Bible says, then the word of the Lord came to him. This man will not be your heir, but a son coming from your own body will be your heir. Verses number 5, he took him outside and said, look up at the heavens And count the stars if indeed you can count them. Then he said to him, so shall your offspring be. So ningetaka uelewe hii conversation ilikuwa between Mungu ambaye anaweza kufanya zaidi ya vile wanadamu wanafikiria, Mungu ambaye anajua zaidi ya mahali uoga wako umefika, Mungu ambaye anajua zaidi ya mahali umefika mwisho, na mtu ambaye alikuwa amefika mwisho. Abraham alikuwa na wasiwasi, alikuwa ameshindwa atafanya nini, hana watoto, na unaweza kujua vile ilivyo vigumu wakati ambapo hujaona mtoto, ni vigumu zaidi. So Abraham alikuwa katika hiyo hali, lakini Mungu anakuja anamwambia ya kwamba mimi ni tuzo lako. So anamuuliza ni nini unaweza nipatia na haujanipatia watoto? Sometimes kuna mambo magumu ambayo unaweza, kama mtu anaweza kuja kwako na ni mtu ambaye labda amefanikiwa zaidi ya wewe kwa uweza, na unasikia huyu mtu anakuja kwako kila mara wakati unateseka, anakuambia na siku moja nitakusaidia, na siku moja nitakusaidia. Kwani hii siku moja itafika lini? Kwani hii siku moja isikue leo? We ukimwangalia unaona ako na vitu vyenye unataka, lakini yeye anakuambia siku moja nitakusaidia, siku moja nitakusaidia. Unaweza kujiuliza kama mwanadamu, hii siku itafika lini? Hivyo ndivyo Abrahamu alikuwa anasikia Bwana anasema mimi ndio tuzo lako, mimi ndio reward, nitakupatia reward. Anamuuliza ni reward gani utanipatia? Na reward yenye inafaa kwa mwanadamu ambaye ndio kupata watoto hujanipatia. And the Bible says ya kwamba wakati ambapo anaeleza na anasema ya kwamba hana mrithi, Mungu anamwambia huyu Eliezer unayesema sio yeye atakaye kurithi, lakini yule atakaye kurithi atatoka ndani yako. Meaning what? Mungu alikuwa anaweza kuona watoto wakiwa ndani ya mwili wa Abraham hata wakati yeye anaona kana kwamba hakuna. Mungu alikuwa anaweza kuona hawa watoto, alikuwa anaweza kuona huo uzao, alikuwa anaweza kuona hiyo generation, alikuwa anaweza kuona hiyo dunia. Ah, my God, I thank God kwa sababu Mungu anajua zaidi ya akili za wanadamu, anajua zaidi ya mahali ambapo wewe umefika. Unahitaji kumwamini Bwana, unahitaji kumtumainia Bwana. And the Bible says what? Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomwangalia Abraham amempatia neno lake. That's why tulisema faith comes by hearing and hearing the message of God. Ameshampatia message ya kwamba Eliezer sio yeye atakaye kurithi, lakini yule atatoka ndani yako. And the Bible says ya kwamba Mungu ni kama aliona, akaona huyu mtu haelewi picture ya ile kitu nasema. And the Bible says they took step, wakachukua hatua, akamshika mkono akamtoa nje. Na wakati ambapo alimtoa nje akamwambia, angalia uone nyota, angalia uone nyota angani, hesabu hizo nyota ikiwa unaweza. Akamwambia sasa uzao wako utakuwa mwingi kama nyota. They did what? They took step. Hakuachia tu pale ambapo hata Mungu mwenyewe anatufundisha, hauwezi kaa tu hapo penye unasema nimeamini, nimeamini. Uimbe imani yako usiku na mchana, uimbe imani yako, wiki imeanza, wiki imemaliza, nitafanya, naonaga kama nitafanya. Utafanya lini? It is good to rise up. Sometimes kuna neema ambazo huachiliwa kwa watu na unahitaji kupiga hatua hiyo mapema ufikie ile kitu Mungu anataka, alafu wewe unachelewa kulingana na kalenda ya mbinguni. The Bible says ya kwamba hapa duniani tunafanyaga the will ambayo iko mbinguni. Wakati ambapo una conceive imani kuhusu kitu, ni kusema timetable ya mbinguni inapiga na unafaa kuelekea hiyo timetable ndio ufikie kile Mungu anataka. And so when you delay na kusema unaamini tu na unakaa pale, ni kama hapo penye tumesoma katika kitabu cha James, mtu mmoja atasema nina imani na mwingine atasema nina matendo. Nionyeshe imani yako bila matendo na mimi nitakuonyesha imani yangu ikiwa katika matendo. And so Biblia inasema katika kitabu hiki cha Genesis 15, Biblia inasema Mungu akamchukua Abraham akampeleka nje, akamwambia angalia nyota, angalia nyota. This is a subject of another day. Ningependa uelewe ya kwamba kuna meaning ya vile Mungu anazungumza na uzao wa duniani kupitia nyota. And so the Bible says akamwambia angalia juu uone nyota, angalia ikiwa unaweza kuzihesabu. Kama unaweza kuzihesabu, hivyo ndivyo uzao wako utakuwa. Sasa mimi sijui wewe ni vitu ngapi umejaribu kufanya, sijui ni vitu ngapi umejaribu kuweka in place na hazifanyi kazi, sijui ni kazi ngapi umejaribu, sijui ni biashara ngapi imejaribu, lakini Mungu anakunenea leo, anakuambia ya kwamba wewe toka nje, Chomoka nje siku ya leo, ondoka uone dunia, angalia vile nchi ilivyo, angalia vile jua limechomoza, angalia vile upepo unavuma, ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, na siku ya leo anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. So Mungu alimchukua akampeleka nje, akamwonyesha nyota, akamwambia hivyo ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Your faith must give you legs. Haleluya! Imani yako lazima ikupe miguu, na tena miguu ya upesi. Mwandishi wa kitabu cha Zaburi anasema namna gani? Ya kwamba miguu yangu haitateleza, miguu yangu haitachelewa. Lazima miguu yako ya imani ifike kwa wakati unaofaa, na ninakutangazia katika jina la Yesu. Labda wewe ndio ule mwanabiashara tunangoja mkubwa ambaye anaweza kuajiri watu wengi saa hizi ambavyo hakuna watu wengi hawana kazi. Labda wewe ndio huyo mtu tumekuwa tukingoja, lakini umekalia imani yako kwa nyumba, umekalia imani yako mahali ambapo unakuwa katika hiyo living room, katika hiyo bedroom, umekalia hiyo imani, unasikia kwamba umekwisha kumaliza. Nimekuja nikuambie, your faith has legs, na ninatangazia hiyo miguu ianze kutembea leo katika jina la Yesu. Hiyo miguu ianze kupiga hatua ikielekea hiyo kitu ambayo unahitaji. Hiyo miguu ipige hatua ikikupatia ile kitu ambacho Mungu amekuandalia katika jina la Yesu Kristo. Imechoka kuambia watu nitafanya, umesema vya kutosha. Sasa wacha kusema, anza kutenda. Umesema vya kutosha, nitakuwa, nitakuwa. Utakuwa siku gani? Mimi kuna kitu kimoja ambacho huwa kinakuwa ni one of my principle. Mimi huwa ninajiambia ya kwamba afadhali nipige hatua nishindwe katikati ya barabara, wasemage alijaribu lakini hakufika, kuliko wasemage sikupiga hatua. So I'm challenging you today, may your faith take step in Jesus mighty name. Imani yako ianze kuchukua mahatua ikielekea kile ambacho unahitaji katika jina la Yesu. Ningetaka uelewe ya kwamba in your faith there must be an action. What is action? Action is the process of doing something, a process of doing something. So ningetaka uelewe ya kwamba hata unapo take step kuna process. Kuna process utaenda. Usifikirie ati utainuka tu hivi na ile kitu unataka izalike hapo hapo. Hapana, you will undergo a process. Utaenda kwa watu wengine wakwambia hapana. Sio kusema hiyo kitu umeamini ni mbaya, hapana, iko, lakini haujapatana na watu wanafaa. Continue going, keep going. Ikiwa huyo amekataa, there is one word I usually use. Mimi nikiona mtu ambaye nimejaribu kumuuliza kuhusu jambo fulani na nimeona kana kwamba hapatani na imani niliyonaye, mimi huwa nasema kwa roho, tupatane hapo mbele, tupatane hapo mbele, hakuna kurudi nyuma. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, imani yako lazima iwe na process. In the name of Jesus. Hiyo process sometimes ni discouraging, sometimes encouraging, lakini sio kusema hautafika. Utafika usipozimia moyo. And so may your faith have feet in the name of Jesus. Imani yako iwe na miguu ikupeleke katika destiny yako. Imani yako kwenye biashara, kwenye kazi yako, kwenye mwili wako, uponyaji wa mwili wako, hiyo imani ikupatie miguu. In the name of Jesus. Sometimes unaweza kuwa katika hiyo kitanda ya magonjwa na unasikia roho yako ndani yako inakwambia simama, inuka uanze kutembea, inuka uanze kutembea. Ukisikia hivyo unaanza kutembea, no matter what will happen. Your faith lazima iwe na miguu katika jina la Yesu Kristo. And so in your faith there is action, and action is a process of doing something. Katika hiyo imani pia kuna kitu kingine kinaitwa declaration. Your faith must have declaration. Hizi zote ni steps of faith. Your faith must have a declaration. What is a declaration? Declaration is an announcement of an opinion or plan. Is an announcement. It is a public proclamation of what plan is. Tunaonaga mara nyingi when we see politician wakati ambapo wanatafuta kuchaguliwa, wanakuja na kitu kinaitwa manifesto, na hiyo manifesto wanaisoma, na hata tunaambiwa kama wananchi tuisome manifesto tuelewe. And I want to encourage you, hata katika kipindi hiki, soma manifesto uelewe, elewa ni nini unataka kufanya, elewa ni wapi unaelekea. And so declaration is an announcement of an opinion or plan. You cannot say you are taking steps of faith and you're not declaring what you want. You must learn to declare it. Speak about it when you're eating. Speak about it when you're walking.
Inene, sema nitakuwa, sema nitafanya. Even as now you take steps. Sasa iseme wakati ambapo unapiga hatua, iongee wakati ambapo unapiga hatua, ruhusu watu waelewe. Ikiwa wewe ni msomi wa Biblia, unaweza kuelewa vile Habakuk alifanya, akatoa malalamishi ya vile ambavyo watu wa Mungu walikuwa wanateswa katika utumwa, na anauliza Mungu, yani wewe Mungu unaweza kukaa tu pale unyamaze na watu wako wanateseka? Yani hii ni kumaanisha unaweza kufurahi watu waovu wakifanikiwa, wakisikia vizuri na watu wako wanateseka? Mungu akamwambia, hiyo mambo yote unasema yaandike, yaandike kwa ubao, watu wakipita waisome vizuri. Na mimi ninakwambia imani yako lazima iwe na upeo wa declaration. Udeclare watu waisikie, waijue vizuri, maana lazima itatendeka, lazima itatimia. In the name of Jesus Christ. Wakati ambapo Mungu alikuja kuumba mbingu na nchi, alifanya namna gani? Alipiga hatua ya kuangalia nchi hiyo ambaye ameiumba na akaangalia vile inakaa. Biblia inasema ya kwamba hata kama alikuwa anajua plani ya nchi, alisema let there be. Declaration, proclamation, announcing. Lazima uitangaze imani yako watu waweze kuielewa. Haleluya! Na ninaamini kutoka katika mahubiri ya siku ya leo, imani yako itapata miguu katika jina la Yesu, na imani yako itaenda kuzalisha. Watu wa kwenu wanakungoja, jamii yako inakungoja, society inakungoja, dunia inakungoja. Utafika lini kama hauwezi kupiga hatua? I've come to challenge you today, piga hatua katika jina la Yesu. Jambo lingine ambalo liko founded katika imani yako ni courageousness. Ushujaa ama ujasiri. Lazima uwe na ushujaa, lazima uwe na ujasiri kwa kile ambacho unapopiga hatua zako za imani. Mimi huwa natoa mfano mmoja na nitakwambia asubuhi hii ya leo. Many people wamefeli kwa barabara, sio kwamba hawakuwa na imani mzuri, walikuwa na imani mzuri, lakini hawakuwa courageous enough kuendea hiyo imani, kuendea hicho kitu. Mimi huwa natoa mfano na watu ambao wanakimbia. Can you picture the people who are running? Picture hawa watu ambao wanakimbia, they are on a race. Wanakimbia, let's say even a cross country race. Hiyo race ambayo watu hukimbia for long distance. Alafu kisha baadaye yule ambaye alikuwa number one awe amekimbia amekimbia, afike mahali asikie hawezi kumaliza mwendo na ameacha wale wengine, afike pale mbele aseme ndio ni feli, siwezi feli peke yangu, nitafeli na watu wengine. Alafu apige kona, aanze kurudi kwenye alikuwa ametoka, na anaenda akiambiaga watu huko hakuna njia, huko hakuna njia. Wale watu ambao hawako courageous enough watarudi na yeye, they will fail together with him. Nimekuja nikuambie katika jina la Yesu, imani yako na ipate miguu katika jina la Yesu. Imani yako ipige hatua, imani yako iende kiwango kingine, mpendwa. Imani yako katika hiyo biashara ipige hatua, imani yako katika hiyo hali ya afya ulionayo ipige hatua, imani yako katika hiyo jamii, katika hiyo ndoa, katika hiyo familia, wacha hiyo imani ipige hatua. Who cares ikiwa watu watasema we ni wazimu? In fact, katika kupiga imani, wakati ambapo mtu anatendeza imani yake kazi, anaonekana kama wazimu, anaonekana kama mtu asiyeelewa. Nimekuja nikuambie leo, imani yako imee miguu katika jina la Yesu. Imani yako katika hiyo biashara, ukisikia unataka kupanua, we panua. Haujui hata pesa itatoka wapi, we panua, panua, maana hivyo ndivyo Mungu anataka, na uendelee kuinenea. Utaona ikizalika, utaona ikikuja back to life in the name of Jesus Christ. So you must be courageous. What is courageousness? It is the choice to act even when you feel scared. It is a choice to act. It is a choice. You must make it as a choice. It is a choice to act even when you feel scared. So courageousness inakujaga hata wakati ambapo wewe ni mwoga. You need to keep moving, keep moving, keep walking. Continue pursuing that faith. Continue going after that faith. You will see the fruits. Utaona matunda yake, utaona ufanisi wake, utaona mambo mazuri yakitendeka kwako. Kwa hivyo mpendwa, asubuhi hii ya leo unapokusudia kuingia katika maeneo yako ya kazi, labda ni safari unaenda, labda kuna kitu ambacho unataka kufanya, ama labda jamii yako iliondoka, unataka kutafuta mbinu ya kurudisha jamii yako. Nimekuja nikuambie imani yako imee miguu. Wacha kungojea tu hapo, hapana. We piga hatua, enda uliza, nitafanya nini ndio jamii yangu irejee pamoja? Nitafanya nini ndio watoto wangu warudi? Nitafanya nini ndio biashara yangu ikue? Nitafanya nini ndio huduma yangu ikue? Nimeona watu wengi hata katika huduma Ongea kuhusu mambo makubwa, na ukisikia ile mambo wanaongea ni mazito sana, lakini hapigi hatua. Kwa hivyo hiyo mambo yanabaki tu ya kusemwa, lakini hatua hakuna. Nimekuja nikutangazia katika jina la Yesu, ikiwa Bwana alikuita, piga hatua. Aidha watu wanaelewa chenye unasema ama waelewi, we piga hatua, enda mbele. Wache watu wasemage kulikuwa na mtu alijaribu. Hata kama utafika katikati ikuwe ngumu, and I'm assuring you, imani ndani ya Mungu haiwezi ikakuacha kwenye mataa, haiwezi ikakuacha umekwama. God will go together with you. And so I declare upon your life in the mighty name of Jesus, may the power of God come upon you. May you rise from where you have been sitting for long. May your faith give you feet even to enter into your destiny in the mighty name of Jesus Christ. I release a virtue of the power of God to touch you where you are in the mighty name of Jesus Christ. Ikiwa ni katika huduma, wacha kulia ati kwa sababu watu walienda. You continue walking. God is ahead. He knows what you are doing. He understands your life. I declare upon your life, may the Lord give you strength. May the Lord give you courage even to take step in the mighty name of Jesus. Ninaombea kazi yako, ninaombea biashara, ninaombea watoto wako, jamii yako, ndoa yako, ninaombea mwili wako. Mungu akuguze, Mungu akutende mema mpendwa, Mungu akuinue, Mungu akubariki. Uwe na imani, utaletea watu ripoti, uwaletee ripoti, uwaambie hii ndio ile mambo nilikuwa nawaambia. Uwe na matunda kama wale walienda kuangalia Canaan, walirudi wakasema hii ndio matunda ya ile kitu tulikuwa tumeambiwa. And so go and succeed in the mighty name of Jesus. Kwa pale wewe ni mgonjwa, ninaomba nguvu za Bwana zishuke juu yako, uinuke katika hiyo kitanda, uanze kutembea leo katika jina la Yesu, ukiwa na imani ndani ya Mungu. Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu ya kwamba utafanikiwa siku ya leo na Bwana atabariki maisha yako katika jina la Yesu. Mara tena nina furaha kuwa pamoja nawe, kuungamanika pamoja nawe. Kama haujaokoka, ni vizuri kufuatilia vipindi vyetu, maana hapa unaweza kumpokea Yesu na umjue na kumfahamu katika jina la Yesu. Kama hujaokoka, rudia hii maombi. Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe dhambi na makosa yangu. Kuanzia leo nimeamua kumfuata Yesu. Basi kama umeamua kumfuata Yesu, mfuate Yesu mpaka dakika ya mwisho. Asante sana kwa kututazama. Karibu tena katika kipindi kijacho. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord cover you with his own wing. May the Lord give you the desires of your heart. Shalom, shalom. May the Lord bless you. Majina yangu ni Reverend Peter Kibisu kutoka Springs of Worship Fellowship hapa mjini Nakuru. Shalom. God bless you.